Umesema kama ulivyokuwa na Sergeant Miss, sasa hivi hauko naye tena. Ilikuwa ni kumpush tu katika project yake ile ya kwanza and then sasa hivi umemwachia.
No, Sergeant bado yuko pale.
Umesema kama ilivyo.
Nasemea
Unajua kitu ilivyo kwamba kwa wakati uliopita kwamba alikuwepo, sasa hizi hayupo tena.
Okay, nilikuwa namaanisha kipindi Sergeant tunamchukua alikuwa katika kile sukosuko lile.
Yes, yeah.
Unajua lile la kuhukumiwa bila kosa. Unajua hilo. Kwa hiyo afu ukiangalia ni mdogo. Kwa hiyo kuna hali ambayo tulikuwa tunamuona nayo ambayo nilimuomba kwanza Mwenyezi Mungu anisaidie jinsi ya kumuendo na tukafanikisha akawa sawa. Baada yake ndo akatoa mazombi. Kwa hiyo nikiwa namaanisha kwamba mtu mpaka ukimuona amefikia hatua ya kuonyesha, unajua kila mtu ana siri, hamna mtu anayependa kudhalilika. Lakini ukiona mtu mpaka amefikia hatua ile kama kakangu Nuhu, ina maana ni mtu ambaye alikuwa anapitia vingi. Kwa hiyo cha kwanza tutaka kujua what the problem, then you starting the process.
Okay.
And soon you can drop in.
So what was the problem? Kwa kifupi. Kwa sababu sio wewe tu ambaye ulishtushwa na kuona zile posts za Nuh. Kila mtu ali question. And tunatamani kufahamu what was the problem. Tatizo ni nini?
Kiukweli siwezi kuelezea kwa sababu yeye mwenyewe hajaniruhusu. Ila tumuombe Mwenyezi Mungu atupe subira wakati ambapo atakuja kuachia ngoma yake, nadhani atakuwa na majibu ya maswali.